Tunazungumza na NAZARETH Upete kuhusiana na mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly. Mchezo huo ni wa marejeo. Mchezo wa kwanza ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, ulitamatika kwa sare ya mabao 2-2. Mchezo huu ambao unakwenda kupigwa Misri, tutarajie nini? NAZARETH Upete atakwenda kutuambia hiki ambacho tunakwenda kumuuliza wakati huu. Lakini kabla sijamuuliza NAZARETH Upete kuelekea kwenye huo mchezo, wacha nikukumbushe tunapoa nguvu na Angel Care Clinic ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wanatatua changamoto mbalimbali zinazohusu nguvu za kiume, uzito uliopitiliza, lakini pia wanatibu bawasili, wanatibu kisukari, wanatibu PID, wanatibu pressure na magonjwa kadha wa kadha. Wasiliana nao ili uweze kuimarisha vizuri afya yako. NAZARETH Upete, tunatazama kidogo mchezo wa Al Ahly dhidi ya Simba African Football League.
Naam.
Mchezo wa kwanza ulipigwa Benjamin William Mkapa, ulitamatika kwa sare ya mabao 2-2. Mchezo huu ni mchezo wa aina gani? Lakini kabla hujatuambia mchezo huu utakuwa ni mchezo wa aina gani, pana kuna taarifa ambayo inazunguka sana. Kwa uelewa wako pia nataka na wewe utupe majibu yake. Yanazungumzwa kwamba goli la ugenini kwenye mashindano limefutwa. Wengine wanasema goli la ugenini kwenye mashindano lipo. Hapa kama kumekuwa na mkanganyiko, nataka tuambie kwa upande wako hii imekaaje, NAZARETH Upete?
Bahati nzuri umeuliza swali ambalo tunaweza tukapata majibu tukiwa wote hapa hapa. Nafikiri nilichukua hii hapa.
Okay.
Ngoja nikuoneshe kwa sababu upo hapa. Unaweza ukasaidia kusoma kwa niaba ya ambaye hakuwa anaona.
Mimi sioni vizuri.
Hizi ni kanuni za michuano hii ya African Football League. Matches stages ama match stages. All of the rounds of the competition are played under the knockout system on home and away basis over two legs.
Ndio.
Mechi zote za mashindano haya zinachezwa kama hatua ya mtoano kwenye mechi ya nyumbani na ugenini kwenye mikondo yote miwili, ambapo for the quarterfinals and the semifinals the team that scores greater aggregate of goals in the two matches qualifies for the next stage of the competition.
Nyumbani na ugenini. Yes.
For the final, the team that scores a greater aggregate of the goals in two matches is declared a winner of the 2013 African Football League.
Ndio.
Kwenye hatua za robo fainali na nusu fainali, timu ambayo itafunga magoli mengi kwenye aggregate kuliko nyingine itasonga kwenda kwenye hatua inayofuata.
Inayofuata, yes.
Yes, lakini anasema kwa fainali timu ambayo itakuwa imefunga magoli mengi pia kwenye aggregate kwenye mechi mbili ndio itakayotangazwa mshindi wa michuano hii ya Africa Football League ya mwaka 2023. Away goal rule applies in all rounds.
Round. Okay.
Goli la ugenini litatumika kwenye hatua zote.
Okay. Bwana, shughuli imeisha.
Nafikiri mchezo umeungua.
Mchezo umeungua kwamba goli la ugenini linatumika.
Linatumika na uzuri nimekuonesha mpaka kanuni. Yes.
Mengi tulikuwa tunajiuliza, na tunaposema Data Sports no bla bla tunamaanisha tukakutana na NAZARETH Upete, tukamtwanga swali ambalo linazunguka sana kwenye mitandao kadha wa kadha ya kijamii kuhusiana na goli la ugenini, wengine wakiwa wanasema limefutwa, wengine wanasema goli hili litatumika. NAZARETH Upete hakutaka kuzungumza kile ambacho yeye anakiamini, akataka tuzungumze kwa vitendo, tuzungumze kwa kile ambacho kipo kwa nadharia na vitendo, naweza kusema hivyo. Ametoa kanuni zinazotumika kwenye haya mashindano, amezisoma na ametafsiri. Umepata kuelewa kwamba goli la ugenini lipo na linaendelea kutumika. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba tuache upotoshaji. Kwa hiyo hawa ambao wanasema kwamba goli la ugenini hakuna ni upotoshaji, kwa sababu kanuni zipo na zinaeleza kwamba goli la ugenini linatumika kama kawaida.
Na unajua watu wengi walipata kigugumizi baada ya kuona moja kati ya vyanzo vya kuaminika kimeposti taarifa hiyo. Fikiri ilikuwa ni tovuti ya CAF. Baadaye ile taarifa ikaja ikaondolewa. Kwa hiyo ni muhimu watu wakafahamu kwamba tusiwe watu wa kupokea tu, tuwe watu wa kufuatilia pia.
Ndio.
Mimi baada ya kuona ile kitu ikabidi niingie kwenye kanuni, niende kutafuta kanuni za yale mashindano. Na bahati nzuri umeona mpaka mwaka 2023 African Football League. Kwa hiyo there is no way.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Sawa, umezungumza vizuri na umetupa ushahidi ambao hauna makando kando na tumeelewa NAZARETH Upete. Tutazame tu mchezo wenyewe sasa, utakuwa ni mchezo aina gani? Al Ahly wanaondoka kule huku wamepata sare ya mabao 2-2. Tutarajie mchezo wa aina gani wakiwa katika dimba lao la nyumbani?
Definitely ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo huwezi ukaizungumza mara moja. Ni mechi ambayo kila mmoja anaweza kawa na nafasi yake ya kuizungumzia. Mechi ambayo kila mmoja anaweza kasema kila anachokiona.
Mechi ambayo kila mmoja anaweza akatoa ushahidi wake na maoni yake, lakini hauhitaji akili kubwa ya Mourinho wala ya Pep Guardiola useme hii ni mechi ngumu, kwa sababu Simba wanaenda katika discomfort zone.
Ndio.
Sio eneo lao, sio eneo ambalo huwa wanaenjoy kwenda, sio eneo ambalo kuna timu yoyote ya Afrika itasema huwa inaenjoy kucheza pale. I'll be the last man to believe kwamba Simba wanaenda kwenye comfort zone. Ndio maana ukizungumza Cairo International, sehemu ambayo mtu wa mwisho kufanya vyema alikuwa ni Mamelodi Sundowns mwaka 2016 alipomtoa Ahly kwenye uwanja wake wa nyumbani. Nje na hapo wote tumekuwa vijana wa mjini wanasema tumekuwa wagaigai ama tumekuwa tukistruggle wote. Si Simba, si Yanga, si nani, wote wamekuwa wakistruggle. Kwa tafsiri rahisi, ni uwanja mgumu, ni uwanja ambao wapo comfortable kufanya kile wanachokifanya. Wakati zamani walikuwa wakitumia Burj Al Arab, walikuwa wakitumia pia ule uwanja wa 30 June na maeneo mengine, lakini bado inabaki kwamba Misri ni Misri. Mimi naamini itakuwa mechi ngumu. Mpango wa Robertinho ndio ambao utaamua yeye anaenda kuondoka na matokeo gani. Otherwise ni mechi ngumu kwa sababu wanaenda kukabiliana na Ahly yenye maongezeko bora, lakini pia wakifurahia kurejea kwa baadhi ya wachezaji ambao walikosa kwenye mchezo wa kwanza. Mohamed Abdel Moneim yupo fit, Emam Ashour yupo fit, lakini pia Marwan Atia yupo fit. Ukimzungumza Hussein El Shahat ambaye kwenye mchezo ule alipumzishwa kutokana na fatigue yupo fit pia. Lakini pia nafikiri Reda Slim alionekana kile alichokifanya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Anthony Modeste huenda pia akawa sehemu ya kikosi hicho. Definitely wana timu nzuri, wana timu bora.
Ndio. Bwana NAZARETH Upete, baada ya mchezo ule kutamatika, baadhi ya wanachama na mashabiki wa Al Ahly kutoka pale Misri walizungumza na kusema kwamba wao hawana shida, matokeo haya kwao ni mazuri, lakini pia kuna nyota wao kadhaa hawakuonekana kwenye ule mchezo. Wanaamini mchezo huu wao watakuwepo na watawapa matokeo mazuri kwa sababu ni nyota wao muhimu, na kwenye ule mchezo hawakucheza. Kwa jinsi ambavyo unafahamu kocha Al Ahly, wachezaji ambao walikosekana, ni kweli wana quality hiyo ambayo ya kusema walioanza na wale ambao wachache walikosekana ni hatari zaidi, ama ilikuwa tunao wanajaribu kutengeneza saikolojia ya Simba waone kwamba wasiokuwepo kwenye ule mchezo ni bora kuliko walioanza?
Yule Reda Slim ambaye alifunga goli la kwanza uliyomuona akimkimbiza Kapombe ni bilioni 2.7. Hussein El Shahat ambaye aliingia baadaye ni bilioni 5 ya mwaka 2019.
19 ndio.
So hauhitaji akili nyingi kuelewa. Yule Mohamed Abdel Moneim, mchezaji ambaye amekataa ofa ya kujiunga na timu ya Galatasaray ya Uturuki ili asalie Al Ahly.
Uturuki hiyo.
Hakuna mastaajabu. Ali Malul, mchezaji ambaye kwenye michezo 261 ya Ahly amefanikiwa kufunga magoli 50, assist 77, beki wa kushoto, mfungaji bora wa ligi ya Tunisia mwaka 2014-15 akiwa beki wa kushoto. Sidhani kama unahitaji details nyingi za kuweza kwa elaborate watu wa namna hii.
Ndio.
Ni watu wenye quality ya juu. Emam Ashour bilioni 3.9 sokoni thamani yake. Watu wale wa Zurich ya Uswisi walikuja na FC Basel ya Uswisi walikuja na ofa ya bilioni 4.3 ikatupwa, ikakataliwa. Kuna ile timu ya Al Sadd wakaenda pale wakamchukua Badr Benoun siku chache kabla ya michuano ya World Cup. Walivyomchukua yule Badr Benoun wakataka kumuunganisha na Hussein El Shahati wakakataliwa.
Ndio.
Bilioni 4 nukta ngapi za Percy Tau hatuwezi kuzungumza kwa sababu alicheza. Definitely ni wachezaji wakubwa. Yaani kuna watu ambao wanacheza pale Ahly walitusaulisha kama kuna watu hawapo. Nani angekumbuka kama Emam Ashour hayupo? Ikiwa kwenye ile sehemu amecheza Reda Slim, Majid Afsha. Majid Afsha unayemuona, ngoja nikuonesha message nyingine hapa. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye ni shabiki wa kugaragara wa Ahly, lakini pia ni mwandishi wa habari pale nchini Misri.
Ndio.
Anaitwa Taha Abdullah.
Taha Abdallah.
Jana wakati tunapiga story usiku, nilikuwa namwambia nani, don't forget to pray for Afsha, asisahau kumwombea Afsha. Akaniambia to injury, akawa anacheka, yani apate majeraha, hawampendi, wanaona anakosea uwanjani. Lakini Afsha unayemzungumza, nafikiri kila mtu alimuona kwenye kila alichokifanya.
Ndio.
Majid Afsha is something else, dude.
Miongoni mwa wachezaji waliofunga magoli matatu ya thamani ya Al Ahly kwa muda wote, yani Al Ahly tangu imeanza mwaka 1907, timu yao mpira ikaanza mwaka 1911, wana magoli yao matatu ambayo ni golden goals. Kuna Majid Afsha alifunga dhidi ya Zamalek, lakini kuna goli la Mohamed Abdel Moneim alifunga dhidi ya Wydad, alafu kuna goli la Mohamed Aboutrika alifunga dhidi ya Sfaxien ya Tunisia. Haya ndio magoli matatu ya muda wote kwenye timu ya Al Ahly.
Okay.
No way ambapo naweza kuwazungumza kiwepesi. Wana wachezaji wenye quality ya hali ya juu sana. Yes.
Unalifahamu soka la ukanda ule, lakini soka la kwetu hapa nyumbani Tanzania unalifahamu vizuri. Mwalimu Robertinho, sasa kwa haya matokeo ambayo mpaka sasa yapo ya sare ambao 2-2 kuelekea kwenye mchezo, afanye nini labda ili aweze kumaintain na mwisho wa siku huenda akaleta tabasamu kwa Watanzania?
Moja ni kutoiruhusu Simba kufikiwa golini kwake. Aipeleke timu eneo la katikati, aende akaweke wachezaji wengi eneo la katikati.
Ndio.
Pili ni kutafuta goli kwa staili ya kuvizia, naweza kusema hivyo.
Okay.
Hakuna quality ya kupishana na Ahly kwa dakika zote 90 wanapokuwa Cairo. Lakini tatu na muhimu zaidi ni kutoruhusu goli yeye. Akishatanguliwa tu ameingia kibra. Yaani akisha kubali kutanguliwa hivi, shughuli itakuwa inaenda kubaya, itatindama. Kwa hiyo nafikiri ni maeneo haya, kaipeleke mechi eneo la katikati, lakini pia kubali kuwa na wachezaji wengi wanaoweza kupiga. Kanute tulimuona anafanya majaribio kadhaa, Kibu Dennis ana uwezo wa kupiga, lakini Saido pia ana uwezo wa kupiga. Akiwaruhusu wapige kutoka mbali, inaweza kuwa ni tiba kwa upande wake.
Sawa, mimi nikushukuru sana NAZARETH Upete.
Shukrani pia.
Asante sana. Yes, ni NAZARETH Upete amemaliza hivyo na mimi sina la ziada. Naitwa Nicholas John, tulikuwa naye NAZARETH Upete, ukiniita Cisco wala hujakosea. Nyuma ya kamera yuko Brian James, mtoto mdogo akili mingi, mambo mazuri kweli kweli, tunapata picha yenye rangi nzuri, muonekano wa kuvutia kweli kweli kutoka kwake Brian James. Lakini tunapewa nguvu na Angel Care Clinic, bila kusahau tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ, bila kusahau pia tunapewa nguvu na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Mpeleke mwanao umtengeneze kwenye misingi mizuri ya elimu bwana, ili awe baba bora, kwa sababu Sullivan Provost ni shule ya wavulana ambayo ina malezi mazuri pia kwa vijana wote wa kiume ambao watajiunga na shule hiyo. Mpaka wakati mwingine, tusubiri dakika 90 zitakuja na majibu gani. Baada ya dakika 90 pia tutakuwa na uchambuzi, acha nikuibie. Mchezo huo utakapotamatika tutakuwa na Godlisten Muro, yeye pia atatuambia nini hasa ambacho kilitokea kwenye dakika zote 90. Kwa hiyo baada ya mchezo huo kuisha, endelea kuwa nasi Data Sports, tuungane naye Godlisten Muro kwa ajili ya kutupa kile ambacho tunakitarajia kukisikia kutoka kwake. Kwa heri mpaka wakati mwingine.